Taarifa ya jumla kuhusu mwezi wa kwenda kuenenda kuwafikia watu na kupeleka habari njema, kuinjilisha. Jumla ya watu 3431 tumewafikia na habari njema za Yesu Kristo. Jumla ya watu 3431 wamefikiwa na Injili, sema amen. Mati mkubwa sana. Kati ya hao watu 826 wamempa Yesu maisha yao. Watu 826 wamempa Yesu maisha yao. Watu 800 ni kundi kubwa mno. Tumekwenda kuwatoa kwenye malango ya kupotea, tukawaleta kwenye malango yanayotamka uzima katika maisha yao. Watu 826 ni idadi kubwa sana. Kama uko hapa ibada ya pili, ambaye umeokoka ndani ya mwezi wa 8 uliopita na uko katika ibada yetu ya pili, tafadhali niombe usimame. Wewe ambaye umeokoka ndani ya mwezi wetu tuliokuwa tumeelekezwa na Bwana. Kuna mtu pale, Mungu akubariki sana. Kuna mwingine pale, Mungu akubariki sana. Kuna mwingine pale, Mungu akubariki. Kuna mwingine pale, Mungu akubariki sana. Wow, wow, makofi zaidi kwa watu hawa. Kuna mwingine kule nyuma kabisa. Wow, mpeni Bwana makofi ya sifa na utukufu. Mwingine yuko hapa karibu sana, Mungu akubariki sana. Jamani, endelee kumshangilia Bwana kwa ajili ya watu hawa. Hongera mwanangu, shangilia Bwana kwa ajili ya watu hawa. Usiogope, simama, simama mwanangu, simama mabinti zangu, simameni wanangu, simameni, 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 simameni. Ni wengi, ni wengi. Mpeni Bwana makofi ya shangwe, mpeni Bwana makofi ya sifa. Hii ndio kazi mliokuwa mnafanya. Haya ndio matunda ya uinjilishaji wenu. Hii ndio matokeo ya kazi mliokuwa mnaifanya. Hebu ongezeni shangwe kwa Bwana kwa utumishi mzuri mliofanya. Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana. Raprasaya, haleluya. Hongereni sana, hongereni sana. Sasa leo saa 10:30 mnaweza mkaketi wanangu, kaeni, ketini. Leo saa 10:30 jioni, saa 10:30 jioni hapa kanisani tuna chakula cha jioni pamoja na ninyi wote ambao mmempa Yesu maisha yenu ndani ya mwezi wa 8, na wengine ambao mlikuwa mmempa Yesu siku zilizopita, wote tunaoleta pamoja. Nitakuwepo mwenyewe kwa chakula cha jioni. Wasaidizi wangu wote watakuwa pamoja na sisi na watumishi wengine wa Mungu wa kanisa hili. Nitaomba nikipata support ya wazee wangu wa kanda nitashukuru sana. Nikipata support ya wakurugenzi wa idara nitashukuru sana. Tuwape heshima watumishi hawa wanaingia katika ufalme wa Mungu. Huwezi ujua nani umemleta kwa Yesu Kristo. Mambo haya ni siri ya Mungu ajuae. Aliyekuwa ananiongoza sala ya toba hakuwa anajua anamuongoza sala ya toba mtoto wa namna gani, mwanafunzi wa form 1. Hakuwa anajua anamleta mtoto yupi, mtoto wa namna ipi, mtoto wa namna gani atakayeleta mchango katika ufalme wa Mungu. Nataka niseme hao ambao tunawaleta kwa Kristo, huenda Bwana anatupa watakaoleta jambo la kitofauti la baraka sana ndani ya mwili wa Kristo na hata katika jamii yetu. Ni mizuri kama nini miguu wanaopeleka habari njema, habari ya ufalme wa Mungu. Saa 10:30 hapa kanisani nitakuwepo mwenyewe na wasaidizi wangu na jopo la watumishi wa Mungu wale wa kada hii niliyoitamka, ni wale wote ambao mtakuwepo pamoja nami kadiri ya nafasi zenu. Taomba mpate nafasi, tafurahi tuwakaribishe waone ile warm welcome ya kanisa la VCCT katika mwili wa Kristo. Mungu awabariki sana. Niwashukuruni sana Jumapili iliyopita kwa Go Month Yesu ambapo amefanya. Naomba nisirudie tena huko. Asante uliyemwongoza mtu sala ya toba, hata kama yupo kwenye ibada, mbegu tumeipanda tayari. Tayari mbegu imeingia moyoni. Na Bwana awabariki katika jina la Yesu. Baba, tutasoma neno lako ambalo ni chakula chetu cha uzima, na tutakuwa Bwana tukitamani useme nasi, na umekiteua chombo chako dhaifu na kukiweka mbele ya makutano hawa kiseme neno. Nami naomba Roho Mtakatifu nitumie utakavyo na upendavyo.
kwa ajili ya utukufu wako. Baba, najua ya kwamba pasipo wewe mimi siwezi neno lolote lile. Na kutazama wewe na kutegemea wewe, na napiga magoti na kunyenyekea mbele zako. Nitumie Baba utakavyo upendavyo wewe kwa ajili ya utukufu wako. Nipe Bwana moyo wa unyenyekevu, ili Bwana isionekane mwanadamu, bali ukaonekane Mungu mwenye nguvu. Na kushukuru kwa sababu tayari umekwisha kufanya kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ninaomba, na mkutano kwa pamoja tusemeni amen kwa Bwana. Kitabu cha Mtume Yakobo sura ya 5 itakuwa ni mistari mitatu, mstari wa 16, 17 na 18. Kitabu cha Mtume Yakobo sura ya 5. Sura ya 5, kitabu cha Mtume Yakobo. Wanaofurahi kuwepo nyumbani mwa Bwana waseme amen. Na waliokombolewa na Bwana waseme amen. Amen, amen, amen. Yakobo 5:16 mpaka 18, nasoma kwa jina la Bwana. Nasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Sema amen. Ili mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa. Akiomba kwa namna gani? Akiomba kwa namna gani, kanisa la Bwana? Bidii, maombi yenye bidii. Maombi yenye bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Sema kwa bidii. Mvua haikuacha kunyesha kwa sababu alikuwa anaomba kwa namna ya sala ya Bwana. Alikuwa anaomba kwa bidii. Na kuombea roho ya maombi yenye bidii ikuvae asubuhi ya leo. Maombi yenye matokeo, maombi yenye mafanikio ni maombi ya watu wanaoomba kwa bidii. Vikwa roho ya maombi yenye bidii. Vikwa roho ya maombi yaliyojaa bidii. Sema bidii ya maombi. Bidii ya kutafuta uso wa Bwana. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Mungu anasikiaga maombi yetu. Mungu anajibu maombi ya watakatifu wake. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Na hilo ndilo neno la Bwana kwetu. Ukiwa umelipokea kwa furaha useme amen kwa neno la Bwana. Bwana wabariki sana. Hope of Glory imetutumikia vizuri sana wanetu, mpe Bwana makofi ya utukufu. Bwana wabariki sana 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 sana. Tafadhali mkutano tuketi. Asubuhi hii tunatembea katika thimu yetu ya chumba cha orofani, upper room prayer. Maombi ya chumba cha orofani, the upper room prayer. Maombi ya chumba cha orofani. Kanisa letu la VCCT mwezi wa 9, mkazo ni ibada, watu wa ibada. Namshukuru Mungu kwamba tunainua usharika ambao watu wanapenda ibada. Mara nyingi nikisafiri, nikiwa mikoani, nikiwa na wachungaji wenzangu, wanasema hatuamini kanisa lako. Watu wasomi, watu matajiri, watu wenye nafasi, watu ni viongozi, lakini wakianza kuomba huwezi kuamini kama ndio wale wale. Wanapomoka mbele za Bwana. Mimi natumiaga msamiati kupomoka mbele za Bwana. Wanapomoka kama sio wale, kama sio maprofesa, kama sio matajiri, kama sio misomi, kama sio mabinti warembo, kama sio vijana watanashati. Tukianza kutiririsha maombi, tunapromosha mizinga mizito sana. Ule ufalme wa giza unajua vishindo vya makombora kutoka ndani ya ibada za VCCT. Roho ile tusiipoteze, watu wa Mungu.
Kiongozi wangu mmoja wa kanisa mkubwa akasema, nilipoabudu kanisani kwako niliona maana na vionjo vya ibada za Kipentekoste. Nipenda kwamba ilitoka kwa kiongozi wangu. Akasema nilikuwa kwenye ibada ya Kipentekoste. Vyeo nini, hela nini, nini, utanashati ni nini, urembo ni nini. Inapofika habari ya ibada, sisi ni watu wa ibada sawa sawa. Na ndiyo maana Bwana anazidi kutuongeza katika madhabahu yetu. Na ndiyo maana Mungu anazidi kutufanikisha katika maisha yetu. Siri yetu si nyingine, ni watu wa ibada. Watu wanatushangaa, wanasema huwezi ukaamini ndio wale wenye yale magari, huwezi ukaamini ndio wale wenye vile vyeo. Nawaombea roho hiyo msipoteze kanisa la Bwana. Linatufanya tuzidi kuwa na impact isiyo ya kawaida ndani ya jiji hili na ndani ya taifa hili na katika ufalme wa Mungu. Na kuombea usipoteze joto la Roho Mtakatifu katika maisha yako. Ndio maana huotagi vibwengo, unaota unatembelewa na malaika wa Bwana. Ndio maana huoti mandoto, unapigwa huko chini, unaota unatembea, vitu vinakukimbia vyenyewe, kwa sababu umevikwa na roho ya utisho wa kimbingu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Maombi ni mazungumzo baina ya muamini na Mungu wake, ni maongezi, ni mawasiliano, na in fact ningesema ni aina ya ushirika baina ya muamini na Mungu wake. Mahusiano yao, ushirika wao unakuwa reflected, unaonekana katika namna ya wanavyoongea, wanavyozungumza, wanavyopata nafasi ya kuongea pamoja. Ni ishara ya kwamba wapo pamoja, kuna mshikamano na mawasiliano mazuri. Na kuombea uwe mtu wa maombi ili uweze kusikia maelekezo ya Bwana kwa maisha yako, na unapofanya chochote inakuwa ni kwa sababu umesikizishwa, umeelekezwa, umeambiwa, umedokezwa na Mungu wa mbinguni. Mbingu zimekudokeza, mbingu zimekunong'onezesha. Hautanong'onezeshwa ukiwa ni mtu usiye na utulivu uweponi mwa Bwana katika maombi, ni mtu wa kurukaruka, ni mtu wa fasa fasa. Utanong'onezeshwa, utazungumzishwa, utaelekezwa ukiwa una utulivu mbele za Bwana, kusikia maelekezo ya Mungu wako mwenye nguvu. Na kuombea katika siku hizi 45, inawezekana ni kwa mara yako ya kwanza, au inawezekana ni kwa mara yako ya pili, ama inawezekana kwa mara yako nyingine tu nyingi. Utasikia sauti ambayo utasema hii hakika ni sauti ya Mungu. Na kuombea siku hizi 45 zisiishe, zisipite bila kuwa umesikia sauti ya Bwana na kuithibitisha ndani ya moyo wako. Moyo wako ukubali ya kwamba Bwana kasema, Bwana kaongea, Mungu kaninong'onezesha, Bwana amenielekeza. Na kuombea ndani ya mwezi huu ikawa ni mwezi wa kuisikia sauti ya Mungu maishani mwako. Ukasikia sauti ya Mungu maishani mwako, ukasikilize kitu kutoka kwa Bwana, usikie manong'onezesho kutoka mbinguni. Chumba cha habari za mbinguni kipo 24/7, kinatoa taarifa, kinatoa maelekezo, kinatoa taarifa. Hapa saya enda mafora musika. Kama miezi mitatu imepita katika huduma ambayo Roho Mtakatifu aliniongoza, nikawa natembea kule nyuma, naombea watu kule nyuma. Dada mmoja, Roho Mtakatifu kaniambia kwamba sema kwa huyu dada ya kwamba jambo jipya linakwenda kutokea. Yule dada alikuwa amepoteza kazi. Yule dada alikuwa na mambo mengi ambayo hajakaa sawa. Ndani ya miezi kama miwili alipata kazi nje ya nchi. Na kutia moyo, Mungu hana upendeleo, hazungumzi tu na wachungaji, anazungumza na watoto wake wote. Mungu huongea na familia yake. Nisaidie kusema amen kwa Bwana. Atasema nao, atazungumza nawe, mtasikia sauti ya Mungu. Na waambieni watu wa Mungu, Mungu hana upendeleo.
Siku ya Yesu anafufuka, mnafahamu pazia la hekalu lilipasuka toka juu mpaka chini. Pazia likapasuka. Kilichokuwa kinawafanya wengine wasifike patakatifu patakatifu na kupata maelekezo ya mbingu kwa maisha yao kikaondolewa. Ndiyo maana kwa damu ya Yesu Kristo tunayo njia ya kuingia patakatifu patakatifu, kwa sababu Yesu ametengeneza njia, twende mbele za Bwana moja kwa moja. Ndiyo maana hatuombi kupitia jina la mtu fulani, aidha ni mwanamume au ni mwanamke. Tunaomba kwa jina la Yesu aliyomwaga damu ya kutupa access ya kwenda patakatifu moja kwa moja. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Njia ipo ndani ya siku hizi 45. Na namuomba Bwana nipate shuhuda, watumishi tupate shuhuda ya kwamba kuna dada anasema Mungu alisema naye kitu fulani na Bwana amekifanya. Mungu alimzungumzia jambo fulani na Bwana ametenda. Mungu alimwelekeza kitu fulani akatii akafanya na Bwana akatenda kwake. Huu mwezi na kuombea ukaisikie sauti ya Bwana katika maisha yako. Andiko ambalo tumelisoma ni andiko ambalo linazungumza juu ya maombi. Kuna namna tofauti ambazo Mungu hukutana na watu wake. Mungu anakutana na watu wake kwa njia tofauti tofauti. Moja ya njia hizo ambazo Mungu hukutana na watu wake, moja wapo ya njia hizo ni maombi. Mungu hukutana na watu wake katika maombi, wanapozungumza na Bwana, wanapoongea na Mungu wao, Mungu anakutana nao, wanakutana na Mungu wao, wanaongea na Mungu wao, wanazungumza na Mungu wao. Haya ndiyo maombi yangu kwako, kutana na Mungu wao katika maombi ya siku 45. Kutana naye. Kuna kitu kinatokea kukutana na Mungu. Kuna jambo linatokea kukutana na Mungu. Ukikutana na Mungu, umekutana na mamlaka iliyo juu ya mamlaka zote. Ikimpendeza moyoni mwake atakufunulia siri. Ndio maana watumishi walio karibu na Mungu kwa njia ya maombi wana siri mbalimbali. Wana maono Mungu anawapa. Kuna vitu, maelekezo Mungu anawaambia. Mungu anawaonyesha kwa sababu wana mawasiliano na mbingu, wanaongea na mwenye taarifa zote za hapa ulimwenguni na hata katika ulimwengu mwingine. Yupo aonaye sirini, anafunua mafunuo hayo. Na katika kumuencounter Mungu, maisha yako yanakuwa na mamlaka isiyo ya kawaida. Amen. Ukimuencounter Mungu, ukikutana na Mungu, unakuwa na mamlaka. Unakuwa na mamlaka, unaanza kunukia harufu ya kimbinguni mbinguni. Sio perfume ya Dubai wala sio perfume ya Amsterdam. Ni perfume ya yule unaye rub shoulder naye katika conversation zako. Unaanza kusmeli harufu ya mbinguni. Unaanza kunukia manukato mazuri ya kimbinguni. Ukitembea mapepo yanasema ile harufu sio harufu ya kichawi, sio harufu ya kipepo, sio harufu ya kimadhabahu ya kigiza, ya kipepo, ya kikoo na kifamilia. Ile ni harufu ya madhabahu ya mbinguni yaliyo hai. Unaanza kuwa una mng'ao na nuru ya kimbingu. Kuna namna fulani unakuwa na upekee, utofauti, unatenganishwa, unatofautishwa, unafanywa tofauti. Ni kweli ni binti kama wengine, lakini kunakuwa na utofauti kati yako na wengine. Ni kweli ni baba kama mababa wengine, lakini kuna utofauti kati yako na mababa wengine. Bwana anakufanyia distinction ya maisha yako. Unakuwa distinct, tofauti, kwa sababu ni mtu wa kaliba nyingine, ni mtu wa kiwango kingine. Una experience personal, una ujuzi wako binafsi. Nataka niseme ya kwamba utakuwa imara na jasiri sio kawaida. Utakuwa imara na jasiri sio kawaida, kwa sababu utakuwa una mapana na marefu na vina vya kiungu. Na ndipo ngoja niwaambie ni Wakristo, kuna kiwango ukiwa karibu na Mungu vitu vinakuwa vyepesi zaidi. Kuna vitu vinafunguka vyenyewe, kuna vitu vinajiachilia vyenyewe, kuna vitu vinajileta vyenyewe.
Kwa sababu ya ukaribu wako ulionao na Mungu, kwa sababu ya ukaribu ulionao na Mungu wako. Siku hizi 45 zikujongeze karibu na Mungu wako, zikuvute karibu na uwepo wa Mungu wako, uwe karibu na Mungu wako. Haleluya. Nakumbuka Musa akitoka mlimani kwenye maombi, alikuja uso wake unang'aa. Watu walipomwona wanamwogopa Musa, wanaogopa kwa sababu amekuwa uweponi mwa Bwana, amekuwa katika utulivu wa Bwana. Anatoka Musa ni mwingine. Ndicho anachokuombea katika siku za 45. Utatoka ukiwa tofauti katika jina la Yesu Kristo. Utatoka ukiwa tofauti. Maisha yako hayatabaki vile vile. Ule wimbo tumeimba na matamko ya imani ya siku ya leo ya kwamba ni Jumapili, ni ibada ya relocation, ibada ya shifting, ibada ya transformation. Unatolewa mahali unawekwa mahali pengine penye nguvu zaidi. Na kuambia baada ya siku 45 utakuwa mahali ambapo shetani, mapepo, maruhani, majini, roho ya kigiza yatatambua hakika ya kwamba kuna kitu cha kiungu ndani yako kisichokuwa cha kawaida. Tembea katika upako kwa jina la Yesu Kristo. Natamka tembea katika mamlaka hayo kwa jina la Yesu Kristo. Yakobo anaandika waraka wake, naomba nisifanye sana kwa Yakobo. Anasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana. Neno Kiingereza ni avail much, avail much, avail ni faida, faida, benefit. Ya kwamba maombi ya mwenye haki yana faida. Hatuombi kwa hasara, tunaomba kwa faida. Kuna watu wanabeza siku tatu kule kavu, huko tumezoea neno goba, sasa ni madale, huko madale. Anasema tatu zote is too much. Taka niseme maombi yetu hayaendi bure, yana faida yake ndani yake. Yana faida. Maombi ya mwenye haki yana faida, yana nguvu, yanageuza vitu, yanabadili vitu. Na asubuhi hii ujumbe wangu nimesema ni kwa nini uombe, kwa nini uombe, wakati gani uombe, wakati gani uombe, when to pray, wakati gani uombe, lini, wakati upi uombe. Generally anaposema Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Mtume Paulo anasema ombeni bila kukoma. Generally anachokisema ni kwamba maombi hayana mwanzo, hayana mwisho. Wewe ni kupiga maombi wakati wote. Ndicho anachokizungumza, ya kwamba ombeni bila kukoma, pray unceasingly, bila mwisho. Tunaomba asubuhi, tunaomba mchana, tunaomba usiku, tunaomba siku 45, tunaomba tatu. Huwa tunaomba. Mwaka juzi Bwana alituambia na mke wangu tukae mwaka mzima tunafunga, tukafunga mwaka mzima bila kuchoka, bila kukata tamaa. Hata kama vinatokea vitokee, sisi tu kwenye maombi tu. Hata kama unaona au huoni, Bwana anakutia moyo, unaomba tu bila kuchoka. Mwaka 2020, baadhi mlifahamu baadaye tuliposhuhudia mwaka mzima. Nilipougua corona mwezi wa 4 nikasimamisha. Mwezi wa 3 mwishoni wa 4 nikasimamisha. Tukaanza tena mwezi wa 5 mpaka Disemba. Baada ya kuwa nimepona corona, tukaanza tena mpaka Disemba. Taka niseme tunaomba na tutaomba, tuliomba, tunaomba na tutaomba daima. Hatutachoka kuomba, hatutaacha kuomba. Kanisa, tusichoke kumwomba Mungu wetu. Kanisa, tusiache kumuita Mungu wetu. Saidie kusema amina ya ushindi kwa Bwana. Ngoja nisimseme sana mzee Yohana, nimwachie hapo. Tuombe nyakati zipi? Nataka nijikite hapo kama ninavyosisitiza na Roho Mtakatifu kwa ibada hii ya pili. Tuombe wakati gani? Naomba twende pamoja kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Kuna vitu Roho Mtakatifu amenipa vya kukushirikisha, na naomba unisikilize vizuri kwa sababu naamini vitakupa hatua zaidi katika maisha yako ya maombi. Ya maombi. Tasoma mstari wa 10 na mstari wa 12.
Anasema mstari wa 10, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akiwa na uchungu moyoni mwake, rohoni mwake, akafanya nini? Soma, iko kwenye screen pale. Akafanya nini? Soma kwa ushindi, mtu wa Mungu. Akiwa na uchungu rohoni mwake akafanya nini? Huyu mama akiwa ana roho ya iliyojaa uchungu moyoni mwake alifanya nini? Kanisa, sema kwa ushindi kabisa. Akamwomba Bwana, akalia sana. Kuna watu wanatushangaa sisi, kwani tunaomba na kulia? Tuna mambo yanatufanya tumlilie Mungu wetu. Tuna mambo yanatufanya tumlilie Mungu. Mstari wa 12. Ikawa hapo alipodumu kuomba. Sema alipodumu kuomba. Naomba niwasikilize vizuri, ni watu wazuri, najua mna sauti zaidi hapo. Sema kwa ushindi, alipodumu kuomba. Ndiyo, maombi ya kudumu, persistent prayer, praying unceasingly, kuomba bila kuchoka, kudumu katika maombi, kudumu katika kutafuta uso wa Bwana. Akadumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Naomba niishie hapo. Naomba niishie hapo. Nazungumza eneo la kwanza la kufanya linalokuwa linaashiria uingie katika maombi ni eneo unapopita maisha yenye uchungu. Maisha yenye uchungu, maumivu. Najua Biblia inatutaka tuombe wakati wote, tuombe kila wakati, tuombe bila kukoma. Lakini nasema kuna nyakati za uchungu katika maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba huyu mama ana kitu cha kutufundisha ya kwamba katikati ya machungu ya moyo wake, katikati ya machungu aliyokuwa anapitia, huyu mama akaomba kwanza, halafu akadumu katika kuomba. Nisaidie kusema amen kwa Bwana. Akadumu katika kuomba. Aliomba kama wengine wanavyoweza kuomba, lakini akaengage gia kubwa zaidi ya maombi ya kudumu, maombi endelevu, maombi yasiyo kukata tamaa. Akadumu katika kumuomba Bwana, kumuita Bwana. Akadumu katika maombi na kuombea ndani ya siku za 45. Bwana akupe neema ya kudumu katika maombi. Akadumu katika kuomba, akadumu katika kumtafuta Bwana. Hasa habari ya huyu mama wengi mnaifahamu, ni habari ya mwanamke anaitwa Hana. Mume wake anaitwa mzee Elikana. Elikana ana wanawake wawili. Mke wa kwanza ni huyu mama Hana, mke wa pili anaitwa Penina. Huyu baba mwenye mitala akiwa na wake zake. Mama mmoja yule mdogo anaitwa Penina, ana watoto amezaa. Mama huyu wa kwanza ambaye ni Hana, hana uzao, hazai, ni tasa, hana mtoto. Huyu mama alikuwa akitoka, huyu baba alikuwa akitoka na familia yake Rama, anakwenda kufanya ibada Yerusalemu katika hekalu, akienda na masadaka yake, akienda na madhabihu yake, akienda kumfanyia Bwana ibada. Na kila alipokuwa akienda huko ibadani, mke wake alikuwa anaomba kiasi ambacho ni kama anawachanganya watu. Wanashangaa kumwona mama anaomba kwa uchungu, wanashangaa kumwona mama anaomba kwa mzigo, wanashangaa kumwona mama anaomba mpaka analia. Taka niseme kuna watu mnaombaga hamlii, bado hajayakuta matatizo. Ukiona unaomba ni mkavu. Kila ukiomba, asubuhi ukiomba ni mkavu, mchana ukiomba ni mkavu, jioni ukiomba ni mkavu, Jumatatu ukiomba ni mkame, ukiomba Januari mkame, Disemba ni mkame, ujue kuna mahali bado hujapitishwa. Ukiona wenzako wanaomba mpaka wanalia, usione kama vile ni watu ambao hawana akili nzuri, wana matatizo, kama ambavyo ulimwengu unavyotuchukulia. Tumepita, tunapitishwa, kuna vitu vinatufanya tulie. Hana Alikuwa analia kwa sababu anasema teso la mjakazi wako. Alipokuwa anaongea na mzee Eli, nabii Eli, anamwambia maana teso la mjakazi wako. Kuna watu wanatembea usione walivyo hivyo, ni nje tu ananukia perfume nzuri, amevaa gauni nzuri, amevaa kitenge kizuri, kavaa kaunda suti nzuri, kavaa suti nzuri, lakini kuna kitu anatembea nacho ni teso. Hawezi kuomba kama wewe ambaye hujapitishwa huko. Penina hakuwa analia kanisani. Penina hata ibada inawezekana alikuwa analazimishwa kanisani. Wakati mzee Elikana anasema twende tukasali, twende tukatoe dhabihu, twende tukafanye ibada. Inawezekana Penina anasema why pray? I have everything. Kuna wakati nilikuwa na mshirika ama kanisa nayo ina vurumai nyingi tu. Mshirika mmoja akaniambia this church prays too much. Ninyi kuwachunga kama mtu hajamjua Mungu mnaweza mkampotosha. Sema this church prays too much. Nataka niseme hatujaanza kuomba, tunakaribia kuanza kuomba. Mshirika amekuja kumwona mchungaji anahoja. Anasema tunaomba mno mchungaji. Hajawahi kukutana na shida. Hajawahi kupigwa, hajawahi kutembea na teso. Penina alikuwa anaomba ile maombi, anaangalia lipstick, anaangalia kioo kiko wapi, kwa sababu watoto nao ukiwa navyo utaombea nini tena? Na kuna vijana wanasikia na wasikia kwenye YouTube wanapinga maombi kwenye mafundisho yao. Vijana ambao ana uchungaji wa miaka 5 hajajua hii kitu na kukwenda. Miaka 5 kwa sababu tu ana neema fulani amepewa, anadhani ni rahisi namna ile. Hii safari sio ya kuchezea. Hii safari sio ya kuchezea. Akae miaka 15 kwenye shughuli hii, akae miaka 20 kwenye shughuli hii, hafungi. Nimemsikia anasema unafunga nini? Prophesy. Hana aliomba akalia machozi, kwa sababu ukisoma andiko linatisha. Biblia inasema Mungu alikuwa amelifunga tumbo lake. Sio mapepo, sio madhabahu, sio vifungo fulani, ni Mungu mwenyewe. Kuna vitu Mungu anafunga mwenyewe. Kuna majira Mungu anafunga mwenyewe. Sasa mama huyu hakuwa anasema kwa sababu ya matatizo naona Mungu anahusika, basi natelekeza, basi mimi sijali, potelea pote. Huyu mama alikwenda kanisani kila wakati, anaomba, analia. Wakati huo mke mwenzake anamcheka. Biblia inasema alikuwa akimchokoza, alikuwa akimfanyia mabaya, alikuwa akimsema maneno mabaya, anamsema vitu vibaya. Nataka niseme, ukiwa na tatizo usisikie maneno ya watu wanavyokusema kwa habari ya Mungu wako. Hawajui kwa nini unakuja kanisani. Hata hapa tuko ndani, kuna ambao wamekuja kwa show, kuna ambao wamekuja kumtafuta Mungu hapa ndani. Hapa tulipo hapa. Kuna ambao wamekuja kwa appointment, tukimaliza tukutane. Tukutanie pale kapa tufanye kikao kidogo. Na kuna ambao wamekuja nataka akutane encounter Mungu maishani mwake. Penina hakuwa anaomba. Biblia inasema alikuwa na watoto, haisemi wangapi. Alikuwa na watoto wake. Lakini ngoja niseme kitu ambacho Roho Mtakatifu aliniongoza kusema ibada ya kwanza. Watoto wa Penina na watoto wa Hana ni watoto wapi ambao wanakumbukwa kwenye Biblia? Alizaa kitoto kimoja kinaitwa nani? Zaa kitoto kinaitwa Samueli. Unachozaa wewe ni tofauti na kina Penina. Wacha kina Penina wacheke, wakubeze, wakufanyie fedhea, lakini utakachokizaa, nasema utakachokizaa na kuombea utakapokizaa hicho ambacho umekifungia mwaka mzima, ambacho umekifungia tatu kavu, ambacho unakifungia siku 45, utakapokizaa ulimwengu utapata taarifa. Tazaa kitu cha track record kinaacha historia. Samueli yuko kwenye Biblia. Watoto wa Penina wako wapi? Ni majina, ni namba tu. Alikuwa na watoto.
Ndio maana inakuchukua muda mrefu, kwa sababu upo kwenye kuandaa muujiza wako. Upo kwenye kuandaa kitu kisichokuwa cha kawaida. Upo kwenye kuandaa kitu ambacho sio cha kawaida. Sema amina kwa Yesu mchana wa leo. Siku ukikiteremsha hicho kitu, ulimwengu utapata taarifa. Siku ya biashara ikitokea, wafanya biashara watapata taarifa. Kwa sababu yule mama alikaa mbele za Bwana, anaomba, Baba nikumbuke. Anamwambia mzee Eli, anasema tazama teso la mjakazi wako. Ana teso. Tunaomba hapa ndani, kuna watu wanaomba, anaweka mikono mifukoni, wengine wanaomba, unamwona anapiga na mwayo katikati ya maombi. Usifanane nao. Hapa tuna milima tofauti, tuna mapito tofauti, tupo kwenye seasons tofauti hapa ndani. Seasons tofauti. Kuna wengine yuko anatoa sadaka ya shukrani, wewe bado unaweka sadaka ya mbegu. Hutaomba kama mtu wa sadaka ya shukrani, omba kama mtu wa sadaka ya mbegu. Havijatokea, viko mbali, unavinenea kwa ibada ya maombi na mifungo na sadaka unasindikizia. Tofauti anakuja kusema nimepata gari, tena gari la kisasa, tena brand new. Tofauti, ninyi mko tofauti. Omba kivyako asubuhi ya leo. Hizi 45 omba kivyako vyako. Tafuta nafasi yako kukumlilia Bwana na kupomoka mbele za Bwana. Na kinachonisumbua mimi, hata mchungaji Eli hakujua huyu mama na matatizo. Hicho ndio kinachonivuruga zaidi. Eli akamwambia yule mama, yule mama analia na matatizo. Yule mama yuko kanisani analia. Hekaluni, wakati wao hekalu, wakati wetu kanisani, hekaluni. Yuko analia pale madhabahuni. Yule mama analia. Analia yule mama. Anaomba na hazungumzi maneno, ila mchungaji Eli, kuhani Eli akimtazama, anamwona yule mama kuna kitu anaongea yule mama. Mchungaji hana habari. Kuna wakati mtuombee, hatupo rohoni, tuko mwilini. Mchungaji akaenda kumwambia mama, umelewa? Anambia umekunywa pombe, mbona umelewa? Mbona unaongea kama ulielewa? Mama ana matatizo, ana teso, ana mizigo. Mchungaji anasema umekunywa pombe, umelewa. Mchungaji yuko north, mama yuko huko west, yuko south. Mama yuko huko na mchungaji yuko kule. Kuna wakati watu hawatakuelewa. Kuna wakati ukiambia watu naingia 3 kavu hawatakuelewa. Kuna wakati ukiambia watu nachukua 7 hawatakuelewa. Kuna wakati ukiambia watu naingia 21 hawatakuelewa. Kuna wakati ukiambia watu nataka nitulie katika utulivu siku kadhaa hawatakuelewa. Usitake ueleweke na kila mtu. Narudia tena, usitake kila mmoja akuelewe. Makesi yako ni kesi yako. Matatizo yako ni matatizo yako. Vita zako ni vita zako. Malango unayopambana nayo sio malango ya kama jirani yako. Pambana malangoni pako kivyako vyako. Kuna wakati hautaelewa, kuna wakati hata mimi nisikuelewe. Usiendelee tu kusema mchungaji aje, ngoja niache kuomba, ngoja niache kumtafuta Bwana. Usifanye hivyo. Pambania hatima yako. Pambania mpango wa Bwana kwa maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Vitu vya kiroho kuna wakati lazima uwe controversial. Uwe ni mtata kwenye vitu vya kiroho. Unajua kuna nabii mmoja kama sio Isaya, nadhani ni Isaya ama Yeremia. Siku moja akiona hawamuelewi Israel, alivua nguo akatembea uchi. Nabii wa Bwana alivua nguo zake akatembea uchi. Vitu vya kiroho viko tu controversial. Ukitaka format, ukitaka patterns, kuna wakati zinakataa. Kuna wakati ni Roho Bwana anaingilia kati. Fanya kile ambacho Roho Mtakatifu anakupa maelekezo nacho. Kama unapokea kitu sema amen mchana wa leo. Kama nakuhubiri kitu fulani unapokea, sema amen na kupokea mchana wa leo. Nabii wa Bwana na akawa anajua kutembea uchi ilikuwa ni ishara ya kushusha utu wa mtu, ilikuwa ni ishara ya kushusha heshima ya mtumishi wa Mungu.
Lakini kwa sababu Mungu amesema naye, alifanya. Usitaki kila wakati mume akuelewe, mke akuelewe. Kuna wakati kidogo inapokuja una vita zako, una mapito yako, una season yako ngumu. Amua kukimbilia madhabahuni pa Bwana kivyako vyako. Kimbilia madhabahuni kwa Bwana kivyako vyako. Sasa ngoja niseme kitu kimoja cha kichungaji. Niweke uchungaji kidogo. Huyu mama mume wake alikuwa anampenda, mzee Elikana alikuwa anampenda. Ukisoma ile text yote tangu mstari wa kwanza, Elikana akitoa zawadi kwa Penina alikuwa anampa kitu kimoja. Lakini akimpa Hana alikuwa anampa mara mbili, alikuwa anampa double portion. Na akamwambia siku moja, akamwambia Hana, unahangaikia nini watoto? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Na zawadi nakupa maradufu, una shida gani? Lakini Hana hakuridhika, Hana hakutosheka. Kuna namna fulani watu wanaweza kutaka kukupozesha passion ulionayo. Kataa mpaka ufike kwenye hatima yako. Mnanielewa Kristo? Kanisa, mnanielewa ninachokifundisha? Kuna namna fulani hata mimi walikuwa wananiambia, nimekuwa nikiwapiga piga kidogo wameniacha, sema Nkone, kazi uliyofanya katika standard zetu ni kazi kubwa, uko vizuri, inatosha. Nakataa. Assignment yangu ni nyingine, sio ya kwao. Assignment yangu ni nyingine, sio ya kwao. Naambia assignment yangu ni tofauti. Hapa sijui hata kama mwanzo nimekwisha kuanza assignment niliyopewa na Bwana. Kuna wakati saa 8 mchana mke wangu ndiye shahidi yangu, usingizi unaondoka. Napoanza kuelekezwa mambo na Roho Mtakatifu mpaka asubuhi, nawapigia wafanyakazi, nawaambia leo sije ofisini, nimekuwa na wakati mgumu na Roho Mtakatifu usiku mzima. Sijalala usiku mzima. Nawaambia leo sitakuja au nitakuja kuchelewa. Sababu usiku mzima nimekuwa napambana na Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, kuna vitu ambavyo mmoja ataona vinatosha, lakini kwa mraba uliopewa na Bwana bado ni mwanzo, introduction tu bado. Usikubali akina Elikana sema na kupanga zawadi maradufu. Mbona mimi ni bora kwako kuliko hata watoto 10? Kuna kitu cha kwako, kuna Samueli wa kumleta duniani. Mnanielewa Wakristo mchana wa leo? Wakristo mnanielewa mchana wa leo? Wewe unatakiwa sio zawadi, sio birthday cards, sio birthday gifts. Kuna kitu zaidi ya birthday gifts unatakiwa ukiproduce. Kuna kitu takiwa uzae kitu fulani. Takiwa uzae. Una assignment. Aliyepewa vingi anadaiwa vingi pia. Hasa usidanganywe na kadi na birthday card na anniversary cards ukasema inatosha. Assignment yako ni kubwa mwanamke. Assignment yako ni kubwa wewe baba. Assignment yako ni kubwa kijana. Katika jina la Yesu Kristo, ibada hii ni ibada ya shifting na kuhamisha kutoka kwenye complacency, kuridhika, kutosheka. Nenda kwenye mambo makubwa yaliyoko mbele yako. Una Samueli wa kumzaa. Na Samueli wa kumleta. Toto lenye track record litakalotikisa ulimwengu, litakalofanya mambo ya kushangaza. Haleluya. Manda basaya reka pasika. Kazi kubwa. Kwa kuna vitu unapewa, hata hiyo mishahara mnaoipata, hata kama ni mishahara ya milioni ngapi, usiridhike nayo ukasema nimefikia mwisho. Huenda baraka yako ni zaidi ya hicho kiwango hicho. Hizo gari mnazoziendesha, hata kama hapa VCCT wanasema anachuma, anamchuma, mnahitaji magari mazuri, anamchuma, usiridhike nalo. Huenda ni zaidi, huenda unatakiwa kuwa na hata na yadi ya magari. Hizi sifa tunazopeana zisikuharibu, una destiny kubwa sana. Hizi sifa unazopewa na watu waliokuzunguka zisikuharibu, zisiingize sumu ukapoteza hatima kubwa ulionayo kwa Bwana.
Kazi iliyotumwa asubuhi ya leo ni kuhamisheni kutoka hapo ambapo ulikuwa umesema nimefika, kukuingiza kwenye hatima pana ya Mungu kwa maisha yako. Ndio assignment nimepewa leo. Kwa una Samueli wa kumzaa. Nataka nimalizie pale kidogo kichungaji. Taishia hapo asubuhi ya leo. Yaani nimalizie. Huyu mama alikuwa na sababu ya kutoka kwenda kanisani kwa sababu ya Penina. Kwa sababu alikuwa na bifu na Penina, si ndio? Alikuwa na bifu na Penina. Ni lugha ya vijana. Yaani alikuwa na matatizo na Penina. Mke mwenza alikuwa anamsumbua. Anamsemea uongo, anamkejeli, anamtukana, anamdhalilisha, anamsema sema, anamnyima raha. Akawa sababu ya kutoka kwenda kanisani. Lakini huyu mama pamoja na kwamba alikuwa na sababu ya kutoka kwenda kanisani kwa sababu ya Penina, hakuacha kwenda madhabahuni pa Bwana. Hakuacha. Hakuacha. Bado alikwenda kanisani. Anajua anasemwa, wanamsema mle ndani. Wanamnena kule kanisani, wanamsema ni tasa, hazai, hana watoto. Ni mama ambaye anaishi ana uchungu, ana huzuni, haonekane na mng'ao, hatembelee hai hili kama wengine, hayuko vizuri, ana tatizo. Hakuacha kwenda kanisani. Nataka niwaambieni VCCT na ujumbe wangu unaishia hapo, ya kwamba usikubali mazingira yoyote ya kutenge na madhabahu ya Bwana. Usigombane na mshirika mwenzako ukaichukia na madhabahu ya Mungu wako. Usigombane na Women of Grace ukaichukia madhabahu ya Bwana. Usigombane na TBYM ukaichukia madhabahu ya Bwana. Na wewe tangu unahubiriwa haya mafundisho, hatufundishi vitu vya mafuta na vitu vya kutembea na udongo. Tunakufundisha mifupa migumu sana. Haya mafundisho hayawezi kukufanya unakwazika kwazika kila siku, unakwazika kwazika. We baby mpaka lini? Umekuwa baby miaka 3, baby miaka 5. Unasusa. Hana hakususa. Anajua ana bifu. Na huyu mama anamsema vibaya, anatangaza hazai, anatangaza ni mama ambaye hana uzazi, anamsema vibaya, lakini huyu mama yuko kanisani anaomba mpaka wote wanajua ana matatizo. Acha wale ambao wanaofahamu na kujua kama mchungaji unapita, lakini hata maombi yako unashangaa, huyu kweli anajua anapita. Maombi yako ya machi na tatizo, jaribu, kipindi kigumu unachopitia, unaomba kama mtu ambaye hana tatizo. We acha kuiga mtu, tembea kama mtu ambaye unajua vita yangu sio nyepesi, mapito yangu sio rahisi, na ya kwangu ya kuzungumza na mbingu. Acha waseme, lakini tabaki madhabahuni pa Bwana. Unakokwenda panahitaji uwe na msuri wa kiroho, la sivyo utabaki njiani. Utabaki njiani. Hana hakujali. Angalau mume wake alimtia moyo kidogo kwa kapendo, lakini mchungaji alimdisappoint, mke mwenza alimdisappoint, inawezekana na wengine kwenye familia alimdisappoint, lakini angalau mzee Elikana alimwambia nakupenda, nakuthamini, zawadi maradufu, mimi ni wa thamani kwako kuliko hata watoto wengine 10. Angalau alitiwa moyo kwa namna hiyo. Lakini naamini kwa imani aliyokuwa na huyu mama, hata kama Elikana angemwacha, huyu mama angelibakia madhabahuni. Naweza kuona mama mwenye imani huyu. Mchana wa leo na kuombea uwe ni mtu wa maombi. Linapoinuka uchungu moyoni, unapoinuka, unaposikia maumivu moyoni mwako, acha kumlaumu mtu, acha kupambana na watu, acha kutafuta revenge kwa watu. Wewe shughulika na mbingu tu. Shughulika na mbingu tu. Acha kushughulika na watu, acha kutafuta visasi, acha kutafuta kuonyesha naweza, nina nguvu. Wewe una mbingu zinashughulika. Sema amina kwa Bwana. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo.
Huyu mzee Eli, nafurahi kitu kimoja, naomba waimbaji mje madhabahuni na kanisa msimame. Huyu mzee Eli napenda kitu kimoja, mzee Eli hatimaye alishtuka, akajua teso la mwanamke huyu, pito la mama huyu, Mungu anahusika. Mungu anahusika. Akasema sitaacha akae kimya. Mstari wa 17, sikia anachosema, sikia anaposema. Anasema ndipo Eli akajibu. Haleluya. Ndipo Eli akajibu akasema, nasi tunasema kwako mchana wa leo, nasi tunatamka kwako mchana wa leo. Akasema, enenda kwa amani. Pokea, sema amina kwa jina la Bwana. Ni miaka mingi imepita, lakini application yake inatenda kazi hata sasa. Nguvu ya hili neno linatenda kazi hata sasa. Eli akasema, enenda zako kwa amani. Baada ya siku 3, enenda kwa amani. Baada ya 21, enenda zako kwa amani. Baada ya 45, enenda zako kwa amani. Baada ya mifungo ya 7, nenda kwa amani. Natamka amani katika jina la Yesu. Achana na akina Penina, kwa sababu unakaribia sana kumleta Samueli. Wakina Penina ni ajenda ndogo ndogo. Achana na ajenda dhaifu ndogo ndogo, kwa sababu una ajenda ya Samueli katika maisha yako. Anasema enenda kwa amani na Mungu wa Israeli. Nasema yupo Mungu asikiaye maombi yako. Nasema yupo Mungu anayesikia kilio chako. Chozi lako litaputa bure. Chozi lako litadondoka bure. Hata tone moja la chozi lako Mungu analitazama. Alimwambia Musa, kienda kwa Farao kuwatoa wana wangu wa Israeli, utamwambia nimesikia kilio chao. Nimesikia kilio chao. Mungu anakisikiliza kilio chako. Mungu anayaona mateso yako. Katikati ya machungu unayopitia na teso unalopitia, Mungu akutembelee hata mchana wa leo. Mungu wa Israeli. Anasema Mungu wa Israeli akujalie. Someni pamoja nami, weka kwenye screen pale. Weka kwenye screen haraka haraka. Mstari wa 17. Nataka kanisa zima litasema kama maji mengi. Mstari wa 17, Samueli wa kwanza, mstari wa 17. Samueli wa kwanza 1:17. Weka pale kwenye screen haraka haraka. Kijana weka haraka haraka, weka haraka haraka. Weka haraka haraka, weka haraka haraka. Rapasaya. Nasubiria, nataka kanisa lote liseme kama maji mengi. Na unapotamka kuna mpenyo unatokea, kuna milango inafunguka, kuna baraka inaachiliwa. Malango yaliyokuwa yamewekewa walinzi wasiruhusu ukapita ukatoka ama kuingia kwenye hatima yako, walinzi wanadondoshwa chini katika jina la Yesu Kristo. Kama naweza nikapata Samueli wa kwanza, naisubiria bado. Samueli wa kwanza 1 mstari wa 17. Mstari wa 17. Raprasaya. Raprasaya raboseke indamafora bosika. Shika Biblia yako vizuri. Soma mwenyewe sasa kwa Biblia yako hard copy yako. Fungua haraka haraka. Taka kisehemu cha mwisho tunakitamka na ni prophetically inakuwa unleashed kwako. Inaachiliwa, inafunguliwa, unapewa, inakuwa ya kwako. Wameleta tayari. Mungu wa Israeli, soma kuanzia hapo inapoanza kujalie. Halafu ipersonalize, sema anijalie. Ipersonalize, iwe ni ya kwako. Mungu wa Israeli, 1 2, twende kama maji mengi. Asante sana. Nataka useme, itikise malango yote yalikuwa yamezuia baraka zako.
Unajua Wakristo sikilizeni, kuna ulimwengu wa kimwili tunaonana hivi, kuna ulimwengu wa kiroho hatuonani. Nataka uingie kwenye ulimwengu wa kiroho, kule ambako malango yako yanazuiliwa, unatamka kwenye nguvu ya malango yale, na Mungu anaachilia nguvu ya kuja kuwaondoa na kuwatawanya waliokuwa kwenye yale malango. Sema amen kwa Bwana. Ngoja nirudie tangu mwanzo, nikifika pale kujalie uwe umejiandaa vizuri. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani. Sema amen. Na Mungu wa Israeli, tatu twende, anijalie haja ya maombi niliyomwomba Bwana. Haleluya! Mungu wa Israeli, Mungu wa mbingu na nchi, mchana wa leo akujalie, akujalie haja uliyokuwa unamwomba, haja unayemwomba hata sasa, haja uliyokuwa unaomba mwaka uliopita, majibu yaje 2022. Vitu uliombaga miaka 5 mwaka upokea. Vitu uliomba wiki 5 zimepita, mwezi upokea. Wiki hili liwe ni wiki la kujaliwa kupokea haja unazomwomba Bwana. Raprasaya, kila ambaye unapita kipindi cha teso la moyo, una maumivu yaliyosababishwa na aina yoyote ya mazingira, toka hapo ulipokimbilia madhabahuni, nitaomba pamoja nawe na takwenda kulitamka tamko hili katika jina la Yesu Kristo. Kila ambaye unapita kipindi cha teso katika maisha yako, teso katika maisha yako, toka hapo ulipokimbilia madhabahuni wakati huu, Roho Bwana anakwenda kufanya kitu kama alivyomtendea Hana, atafanya na kwako. Ni mwisho wa teso hilo, ni mwisho wa pito hilo. Wamecheka imetosha, wamebeza imetosha, wamekejeli imetosha, wamesengenya imetosha. Leo hii natamka kwa mamlaka ya Bwana ya kwamba Mungu wa Israeli anakwenda kukujalia haja ya yale ambayo umekuwa ukimwomba. Chochote ambacho umetamani Bwana kutendee, lakini imekuwa kama pito, imekuwa mwiba, imekuwa ni kitu kinaleta maumivu moyoni mwako, kimbia haraka madhabahuni pa Bwana, kimbilia madhabahuni pa Bwana. Hapo ulipoanza kuzungumza na Bwana, anza kuongea na Bwana, anza kusema na Bwana, anza kuongea na Bwana, zungumza na Bwana. Raprosaya raposeke, anza kusema na Bwana. Andiko hili la mstari wa 17 ni la kwako mchana wa leo. Andiko hili la mstari wa 17 linakwenda kuthibitishwa maishani mwako. Kuna mambo umekuwa ukiombea, miaka imepita, miezi imepita, majuma yamepita, siku zimepita. Asubuhi hii katika ibada ya pili, Roho Bwana anakwenda kukupa haja yale ambayo umekuwa unamwomba Bwana. Yanakwenda kutokea supernaturally, yanakwenda kutokea kimiujiza, yanakwenda kutokea kwa nguvu ya kiungu. Kuna nguvu ya kiungu inakwenda kuyasababisha yatokee kwako. Kuna sheria ya kiungu itakayotenda kazi tokea sasa. Hauwezi ukakimbia madhabahu ya Bwana na madhabahu ikakuacha ubaki vile vile. Hauwezi ukakimbia madhabahuni pa Bwana na madhabahu ikakuacha namna ile ile. Katika utii wako kwa wito wa Bwana, kuna jambo katika ulimwengu wa rohoni, na tunaingia katika ulimwengu wa rohoni, tunafanya maombi katika ulimwengu wa roho, tunaingia katika ulimwengu wa siri na kufanya maombi. Ndio maana tunamwamini Bwana ya kwamba waliokuwa wanamwomba Bwana wamecheka sana kina Penina, wamecheka sana wale watu hekaluni, lakini mchana wa leo ni mchana wa transformation, ni mchana wa shifting, ni mchana wa relocation. Roho wa Bwana anakurelocate, unahamishiwa katika majira mapya yenye nguvu, yenye uthabiti, yenye baraka. Anza kusema na Bwana. Rabasaya raboseke raprasaka dina maindo roko posika raprasaya raboseke. Baadhi kati yenu inawezekana hata kuna watu walisema, mbona umeomba muda mrefu? Mbona umekuwa mlokole muda mrefu? Mbona umekuwa ni mtu wa maombi muda mrefu? Sasa unaenda kuomba nini tena? Mchana wa leo kwa mamlaka ya Bwana, Katika jina la Yesu Kristo. Na wakutia moyo kama Hana, utamwambia Bwana atakwenda kufanya yale ambayo madaktari walisema hayawezekani, Mungu anakwenda kuyafanya yawezekane. Yale ambayo mahakama ilikuwa imeyashindwa, Mungu wako anakwenda kuyafanya yawezekane. Yale ambayo inawezekana, wazazi mwenzi wako alikuwa ameshindwa, Mungu anaingilia kati. Wewe uliokuwa naomba maombi ya Hana kwa sababu ya machungu, teso la mjakazi linapita katika moyo wako, Bwana anakutoa hapo ulipokuwa. Bwana anakuhamisha mchana wa leo. Raprasaya raboseke, omba kwa mzigo mchana wa leo. Unafanya maombi kwenye malango yako ya vita, kwenye malango yako ya baraka pale. Omba maombi yenye mzigo. Ongea na Bwana sawa sawa. Raprasiki reprasaya raboseke rapraseke tina mahindo roko posika praseke tina mahindo roko posika. Kuchekwa lazima kuishie sasa. Kubezwa kwa jina la Yesu Kristo. Umebezwa, umenyanyaswa, umeonewa, umedhalilishwa, umetukanwa, umetumiwa sana. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kwa mamlaka ya Bwana ni mwisho. Natamka katika jina la Yesu ya kwamba leo ni mwisho. Omba pamoja nami, omba mchana leo katika jina la Yesu Kristo. Raprasaya raboseke rimafora boseke tina maindo roko posika. Wakati wa maombi ndio sasa. Wakati wa kuomba ndio huo. Saa ya kumwita Bwana ndio hii. Saa ya kumwambia Bwana ndio hii. Wakati wa kushtaki kwa Bwana ndio huo. Ongea na Bwana, zungumza na Bwana, usiogope. Pito lako ni tofauti na jirani yako. Pito lako ni tofauti na aliyekaa karibu naye. Pito lako ni kubwa. Vita yako sio nyepesi. Vita yako sio rahisi. Vita yako sio ndogo. Mama, pambana. Pambana mama, pambana. Raprasaya raboseke rimafora bosika. Repraseke tina masaya raboseke. Raprasaya raboseke. Repasaka tina masaya. Katika jina la Yesu natamka pokea mchana wa leo. Natamka pokea katika jina la Yesu Kristo. Natamka pokea katika jina la Yesu Kristo. Mwanangu, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Raprasaya ripaseketina masaya rapraseketina masaya. Mwanangu, pokea katika jina la Yesu Kristo. Raprasakatina masaya raboseke reprasakatina maindoroko posika. Natamka pokea katika jina la Yesu Kristo. Natamka katika jina la Yesu, pokea mchana wa leo na kuhamisha kutoka hapo ambapo ulikuwa umekwama, umefungwa, umefungiwa. Toka, toka hapo, ondoka hapo na kuhamisha, toka katika jina la Yesu Kristo. Na kuhamisha mama, na kuhamisha, na kuhamisha mama, ndio, katika jina la Yesu. Toka hapo ulipokuwa umefungwa na kufungiwa. Raprasaya raboseke, binti yangu, kwa jina la Yesu Kristo, toka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Na kuhamisha, toka hapo, sio kwako, sio pa kwako hapo, sio pa kwako, na kutoa hapo. Dada, kwa jina la Yesu, toka hapo. Raprasaya rimafora bosika, kwa jina la Yesu na kuhamisha, na kuhamisha katika jina la Yesu. Raprasaya raboseke repasaya rabo eprasaya raboseke, hapo ulipokaa hicho cheo na kutoa kwa jina la Yesu. Hiyo biashara ni ya mwaka jana, sio ya mwaka huu. Hiyo faida ni ya mwaka jana, sio ya mwaka huu. Hao wateja ni ya mwaka jana, huu mwaka ni namba mpya kubwa. Pokea teso lako litoke mchana wa leo. Teso lako naliondoa katika jina la Yesu Kristo. Raprasaya raprasaya ekapaseke raprasaya raboseke. Mwanangu toka, mwanangu toka, baba toka, kaka yangu toka, watoto wangu na wachomoa huko, na watoeni huko katika jina la Yesu.
Raprasaya rakapasaka rekapasaya, na kutoa hapo hapo ulipokuwa ni pa kitambo kilipopita, hapo sio pa leo, hapo sio pa sasa. Repasaya raboseke, reprasaya rabosika. Relocation, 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 relocation. Na kuhamisha katika jina la Yesu Kristo. Ninakuhamisha kila madhabahu iliyokufungia hapo, naipiga madhabahu hiyo, naiteketeza madhabahu hiyo katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyokufanya unachelewa, huvuki mpaka, umefungwa mahali, na kutoa huko katika jina la Yesu. Raprasaya raboseke, rapraseke tina masaya raboseke, reposeke na masaya, na kuchomoa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Reprasaya raboseke, mandamasaka tina mafora bosika, raproseke tina maindo roko posika. Dada, pokea, ndio, pokea katika jina la Yesu Kristo. Naamuru kwa jina la Yesu Kristo, ibada hii na kuhamisha kutoka hapo kwenye teso lako, kwenye kifungo chako, kwenye lango lako ambalo limefungwa, na kutoa, unaingia kwenye hatima uliopewa na Bwana. Pokea katika jina la Yesu. Praseketina masaya, praseketina maindoroko posika, prasaya teposika, mandama fora bosekeri masaya. Katika jina la Yesu na kutangaza ya kwamba umefanyiwa uhamisho kutoka hapo ulipokuwa umefungwa, umekwamishwa, umewekewa mpaka, unavuka mipaka. Roho ya mipaka naiondoa juu yako. Praseteposika, praseketina masaya, roho ya mipaka naiondoa juu yako katika jina la Yesu. Remasaya raboseke, praseketina masaya raboseke, enda mafora bosika, katika jina la Yesu. Roho yoyote ya mpaka naitoa katika maisha yako na kuvusha mipaka kwa jina la Yesu. Vuka, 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 vuka. Madhabahu zilizokuwa zimeweka mipaka zinatengwa mbali, zinasambaratishwa, zinavunjwa vunjwa katika jina la Yesu Kristo. Praseketina masaya mandeboseketina mafora bosika, katika jina la Yesu unavuka mipaka, unavushwa mipaka katika jina la Yesu Kristo. Praseketina masaya mandebosekerima fora bosaya raboseke itina masaka tina maindoroko posika. Mchana wa leo ni ibada ya uhamisho, tunakuhamisha kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mpenyo toka hapo ulipokuwa na kuhamisha kwa jina la Yesu Kristo. Unatoka hapo ulipokuwa umefungwa, unaondoka hapo. Cheo, mishahara, mapato, biashara, ndoa na familia yako katika jina la Yesu Kristo. Praseketina masaya paseke tina maindoroko posika, katika jina la Yesu Kristo. Napoweka mkono wangu juu yako, natamka baraka ishuke juu yako, natamka majira mapya, natamka msimu wa kiungu unaanza kutembea katika msimu. Uungu unatenda kazi kwako, uungu unatenda kazi kwako, uungu unatenda kazi. Na amuru nguvu ya kiungu ianze kutenda kazi kwako katika jina la Yesu Kristo. Prasaka embasea boseke reprasaya raboseke, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya uungu inatenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu natamka roho ya uungu itende kazi, tenda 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 kazi. Ramasaya, naachilia fire, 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 fire. Prasaka tina masaya, kwa jina Yesu nakuhamisha kwenye vifungo vya kikoo, madhabahu za kikoo katika jina la Yesu Kristo. Praseke tina masaya raboseke manda mafora bosika, mipaka unaivuka, unavuka mipaka.
Unavuka mipaka, unavushwa mipaka. Relocation, relocation, uhamisho. Unahama, unavuka mipaka, unavushwa mipaka, malango yako yanafunguka, unaingia kwenye hatima ya kiungu kwa maisha yako. Praseketina Masaya, natamka uhamisho, natamka uhamisho. Pale ulipokuwa umefungwa, umenaswa, umefungiwa pale, huwezi kutoka, unatoka, unahama, unahamishwa kwa jina la Yesu Kristo. Praseketina mayanda raboseke, praseketina mahindo roko posaya, manda mafora boseke rimasaya, praseketina mahindo roko posika, praseketina mayanda raboseke, roposeke rimafora bosika, praseketina mahindo roko posika. Unavuka mipaka mchana wa leo, unavuka mipaka mchana wa leo, unavushwa mipaka mchana wa leo. Uko unavuka mipaka, mipaka inavuka ya kiuchumi, ya fedha, ya mali na biashara. Unavushwa mipaka. Praseketina Masaya, enda mafora busika. Unavuka mipaka, unavushwa mipaka kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo na kutangaza ya kwamba umeingia kwenye hatima pana ya kiungu katika maisha yako. Repasaya raboseke, remafora bosaya raboseke, praseke tina mahindo rokoposika. Katika jina la Yesu Kristo, unao ushuhuda wa kutoa, unayo habari njema ya kutangaza, unayo habari njema ya kutoa, unao ushuhuda wa kutoa. Kuanzia sasa tunabatilisha yaliyokuwa yote yanazuia usitembee katika ukamilifu, katika utimilifu wa baraka ya Bwana kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nafasi mpya, nafasi nyingine mpya, kiwango kingine kipya. Praseketina maindo roko posika ramasaya raboseke, katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo. Praseketina maindo roko posika. Roho yoyote ya mipaka inaachilia, roho yoyote ya mipaka inakuachilia katika jina la Yesu Kristo. Kila mpaka unatoka katika jina la Yesu Kristo. Proseke tina mahindoroko posika manda masaya, unatembea katika majira mengine mapya, msimu mwingine mpya na wakati mwingine mpya. Vita yako imekwisha, kesi yako imemalizika. Manda mapora bosika proseke tina mahindoroko posika indimi na masaya raboseke prosiki tina mahindoroko posika manda mafora bosiki tina mahindoroko posika manda masaya raboseke. Roho ya mipaka imeondolewa, roho ya mipaka imeondoka, roho ya mipaka imeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Masata boseke indimi na masaya raboseke reproseke tina mahindoroko posika manda masaya raboseke proseke tina mahindoroko posika manda mafora bosiki masaya raboseke ora boseke masata manda masaya raboseke. Katika jina la Yesu Kristo, mchana wa leo, popote ambapo ulikuwa umewekwa ama umejiweka pasipokuwa pakwako, haikuwa pakwako hapo, umejikuta uko hapo, umejikuta uko hivyo, umekuta yako hivyo mambo. Mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, natamka tangazo la imani ya kwamba unatoka pale, unakwenda kwenye hatima yako uliyopewa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Natangaza unahamishwa na uwezo wa Bwana. Nguvu za kiungu ziko mahali hapa. Nguvu za kiungu ziko katika ibada hii. Yes, nguvu za kiungu ziko katika ibada hii. Nguvu za kiungu zinatembea. Natamka kwa mamlaka ya Bwana, unahamishwa kutoka mahali ambapo umejikuta upo ama umewekwa hapo ama hata umejiweka mwenyewe hapakuwa pakwako. Vyeo hivyo, mali kiasi hicho, biashara za aina hiyo, aina ya cheo ulichokuwa nacho, aina ya ndoa na familia kuwa nayo, nasema relocation.
Na kuhamisha, unaingizwa mahali ambapo ndipo Mungu alisema unapashwa kuwa. Dakika hii Mungu alijua unapashwa kuwa wapi. Sekunde hii Mungu alikuwa anajua unapashwa uwe mahali gani. Inawezekana mlitakiwa kuwa Marekani wengine. Tunatamka visa, tunatamka vibali, tunatamka scholarships, tunakutuma huko Marekani kwa jina la Yesu Kristo. Baadhi hamkutakiwa kuwa hapa nchini sasa hizi. Hicho cheo hicho, hicho cheo hicho, kimekaa muda mrefu, kimekaa muda mrefu. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, promotion kwa jina la Yesu, promotion kwa jina la Yesu Kristo, promotion katika jina la Yesu Kristo. Natamka promotion katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kugandamizwa na kunyanyaswa kama Hana, na kuvua hiyo roho hiyo, na kuvua hiyo roho. Nasema wamekubeza muda mrefu, imetosha. Mchana wa leo na kuvua hilo vazi la kuvaa fedheha na aibu na kuonekana usiyeweza, na kuvua hilo vazi katika jina la Bwana wangu wa majeshi, na kuvika roho ya heshima, roho inayokupeleka kwenye hatima yako dada, ije juu yako, roho inayokupeleka kwenye utilifu wa Bwana kwako ishuke juu ya maisha yako. Manda masaya rabose ke praseke tina mahindo roko posika. Kuna kitu ulipaswa kuwa nacho leo, lakini hayo maroho ya kucheleweshwa, maroho ya mipaka, malango yako yaliyokuwa yaachilie baraka yakafungwa, wakawekwa walinzi wazuie usitoke, usipite pale. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mchana wa leo unatoka hapo ulipokuwa. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, unaondolewa hapo ulipokuwa umewekwa, umejiweka, umewekwa na watu, umewekwa na mazingira, umewekwa na roho fulani na madhabahu fulani, na kuchomoa huko na kutoa huko katika jina la Yesu. Toka, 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 toka. Kila ambacho umekibeba ni cha kiungu. Umebeba miujiza kama Samueli ndani ya matumbo yako ya kiroho, hakitakuwa aborted wala miscarried. Hakuna roho ya abortion ya maono ya Bwana kwako. Hakuna miscarriage ya maono ya kimungu kwako. Hakuna abortion ya mpango wa Mungu kwako. Hakuna miscarriage ya kusudi la Bwana kwako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunakuchomoa hapo ulipokuwa umekwama, umefungwa, umebaki kwa muda mrefu. Tunakuingiza, tunakusukuma, ingia kwenye hatima yako mchana wa leo. Ingia haraka, ingia haraka. Haraka haraka, ingia. Praseketina mahindo roko posika. Manda masaya. Malango yako yalikuwa yamewekewa walinzi wa kuzuia usipite. Tumewapiga, tumewasambaratisha na tumewatawanya. Wametawanyishwa, wamepigwa wakatawanywa wote katika jina la Yesu Kristo. Tumeuachilia moto wa kiungu mchana wa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Bwana. Manda masaya pese kiti na mahando robose ke praseke tina mahindo roko posika ndimi na masaya rabose ke pasikatina. Watakatifu mlioko madhabahuni, simameni, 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 simameni. Manda masaya rabosika. Indi, usiondoke madhabahuni. Bado maelekezo ya madhabahu unabaki hapo hapo. Usiondoke madhabahuni, usiondoke. Rapa sikitina mahindo roko posika. Umedhalilika mno muda mrefu. Umetumiwa muda mrefu. Umeonewa muda mrefu. Na umechafuliwa muda mrefu.
Hana alimwambia kuhani Eli akasema, nina teso katika moyo wangu, ndiyo maana naomba namna hii, ndiyo maana nalia kiasi hiki, ndiyo maana naonekana nisiye na furaha. Lakini kwa sababu alikuwa madhabahuni pa Bwana ndani ya hekalu, Eli alimtamkia ninayokutamkia mchana wa leo. Eli alimwambia, ulichokuwa unahitaji ni tamko kutoka hapo ulipo kwenda next level yako, kwenda next level yako. Unahitaji tamko. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani. Amani ya Bwana iwe juu yako. Amani ya Bwana katika mji wako. Amani ya Bwana katika biashara zako. Amani ya Bwana katika mwili wako mwenyewe. Amani ya Bwana katika ndoa na familia yenu na ukoo wenu. Amani ya Bwana katika maono uliyopewa na Bwana. Natamka, pokea amani kwa jina la Yesu. Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyeileta madhabahuni pake mchana wa leo. Chochote ambacho ulikikimbizia madhabahuni, Bwana akupe haja ya moyo wako mchana wa leo. Hana alihitaji tamko la kikuhani. Tamko moja lilileta muujiza ndani ya miezi 12. Nami natamka kwa jina la Bwana ya kwamba tatizo lilokuwa nalo na ile aina yoyote ya mzigo uliokuwa umeubeba, Bwana akupe haja ya moyo wako mchana wa leo. Ikawa ni jioni ya mgeuko wa kimungu, ikawa ni mchana wa uhamisho wa kimungu katika maisha yako, ikawa ni mchana ambao Mungu anatimiza uliokuwa umekwisha kuandikiwa na mbingu juu ya maisha yako. Ndiyo maana namalizia kusema ile nyumba ambayo Mungu alikuwa amekuandikia mbinguni ukaishi ukajenge, ichukue katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo maana nakutamkia wewe ambaye ulikuwa unamwamini Bwana kwa ndoa, mwenzi wa maisha yako, Bwana amemleta kwako katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao mlikuwa mnahitaji uzao, inawezekana ni wa kwanza kabisa kwa bado hujapata neema ya uzao, ama inawezekana ni wa pili, uzao umesimama, uzao unasumbua, uzao umekuwa na shida hapo katikati, na miaka kadhaa uzao umekuwa na matatizo. Nazungumza kupata watoto kabisa. Bwana akufungue uzao katika jina la Yesu Kristo. Kuhani Eli alimwambia nenda tu, muujiza utakutana nao safarini huko. Nami nakwambia kwa jina la Bwana, kazi uliyokuwa unaitafuta na cheo ulichokuwa ni haki yako, Bwana akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuepushe na kupokea maneno ya kina Elikana ya kwamba unapendwa, mimi ni bora kwako kuliko vingine vyote. Wewe una Samueli wa kumleta. Samahani, simshushi mzee Elikana thamani yake, ubora wake, umuhimu wake, nafasi yake, simshushi. Lakini nataka niseme kwa habari ya kusudi la kifalme, Samueli alikuwa ni zaidi ya huyo mzee Elikana. Nataka niseme mchana wa leo, beba maono makubwa uliyopewa na Bwana. Baadhi yenu vyeo vilikuwa vimezuiliwa muda mrefu. Namwamini Bwana kuna shuhuda zinakuja.
Namuomba Mungu ikiwezekana, jana tumepata ushuhuda baada ya sekunde kadhaa. Leo tupate shuhuda jioni ya leo. Tupate shuhuda za kesho Jumatatu. Tupate shuhuda za mwisho wa juma hili. Tupate shuhuda za mwisho wa mwaka huu. Bwana akutendee. Nahitimisha nikupe kibali cha kuondoka. Na mtakuwa mnaniandalia wimbo ule tuimba kwenye ibada. Sijui kuna Kiswahili chake tuimba ibada ya kwanza. Cha mwisho kabisa. Hana alimwambia mzee Eli ya kwamba mimi nikimpata, alikuwa anaongea na Mungu katika maombi yake. Anasema nikimpata mtoto nitamtoa kwa Bwana. Nikimpata mtoto nitamtoa kwa Bwana. Usiwe na roho ya visasi, kwa sababu baraka inayokuja hakuna ambaye anaweza akapambana nayo. Unakwenda kupata baraka ambayo watu wataweka mikono kichwani, wanajiuliza ni yeye au si yeye. Usianze kuposti kwamba mlisema haitakuwa imekuwa. Mpe Mungu utukufu. Leta heshima madhabahuni. Leta heshima katika madhabahu ya Bwana. Watu wasikupotoshe. Focus kwa Mungu ulianza naye na utakayemaliza pamoja naye. Wengine mtaleta shuhuda zenu mwakani, sawa, nafahamu katika jina la Yesu. Na lakini wengine kabla hatujamaliza 2022, Mungu akupe kupakata muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana awabariki wote katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana na katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Washindi ndani ya ibada ya pili kwa sauti ya ushindi. Natamani tuseme amina, itikise malango yote ya kuzimu. 1, 2, 3, twende.
Amen. Amen, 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 amen. Imekuwa, imekuwa. Amen, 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 amen. Imekuwa, imekuwa. Amen, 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 amen. Imekuwa kama alivyosema.
Waliokombolewa na Bwana waseme amen.
Amen, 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 amen.
Waliokombolewa na Bwana waseme amen kwa Bwana.
Imekuwa, imekuwa kama alivyosema Bwana. Imekuwa, imekuwa. Tuna uhakika nayo. Imekuwa, imekuwa. Ametubariki, ametuhamisha, ametuinua, ametutendea. Tuna uhakika na tunaamini ametimiza alilosema. Imekuwa, imekuwa kama alivyosema Bwana. Imekuwa, imekuwa. Oh, amen, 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 amen. Imekuwa sawa na neno lake.
Unaweza kurudi kwenye nafasi yako ukiwa unamchezea Bwana.
Amen, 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 amen.
Unaweza kurudi kwenye nafasi yako ukiwa unamchezea Bwana.
Imekuwa, imekuwa.
Imekuwa kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, ametuinua, ametuhamisha, ametubariki, katubadilisha. Tuna hakika ametutendea yale yote yaliyosemwa. Imekuwa sawa na neno. Amen, amen, amen. Imekuwa sawa na neno lake. Oh, amen, amen, amen. Imekuwa, imekuwa, imekuwa sawa sawa na ahadi. Imekuwa, imekuwa. Tunakiri amen, amen. Imekuwa sawa na neno.
Waliokombolewa na Bwana waseme amen.
Oh, amen. Imekuwa, imekuwa.
Imekuwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu imekuwa.
Amen.
Waliokombolewa na Bwana waseme amina kwa Yesu Kristo. Imekuwa kazini kwa jina la Yesu. Imekuwa nyumbani katika jina la Yesu. Imekuwa kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Imekuwa katika maono uliyopewa na Bwana kwa jina la Yesu. Bwana ametenda. Geukia jirani yako mwambie imekuwa, imekuwa katika jina la Yesu. Nenda kama jirani watatu mwambie imekuwa, imekuwa, imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Waliokombolewa na Bwana, mwambie mwingine imekuwa kwako. Mwambie na mwingine Bwana amefanya katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ibada kwa ujumla wetu wote tuseme pamoja amen kwa Bwana. Mimi mzee Kulola alisema utakuwa mtumishi wa Mungu, nikatokea kwa mtumishi wa Mungu. Mke wangu kuna nabii alimwambia utaolewa na mtumishi wa Mungu, na ameolewa na mtumishi wa Mungu. Na wewe tumetamka tamko la imani, amini itatokea kwako. Neno halitarudi bure. Kila ambalo limetamkwa juu yako Bwana atakwenda kulithibitisha. Bwana atakwenda kulifanya. Bwana atakwenda kulikamilisha. Eli alimwambia Hana, nenda unajaliwa jibu lako. Nami nasema nenda leo, nenda wiki ijayo, nenda ndani ya Septemba. Nasema Bwana anakwenda kukupa haja unayoomba. Nasema nenda kwa amani. Nasema nenda kwa imani. Nasema nenda kwa ujasiri. Nasema nenda ukimwamini Bwana. Pokea